Na taarifa kutoka Pwani zinaarifu kwamba bunge la kaunti ya Kilifi limefichua kwamba bajeti ya kaunti hiyo itapungua kwa kiwango kikubwa mwaka 2020-2021. Kulingana na mwenyekiti wa kamati ya bajeti katika bunge hilo Albert Kiraga pamoja na katibu wa bunge hilo Michael Ngala, kuzuka kwa janga la corona kumeathiri pakubwa bajeti hiyo baada ya mapato ya ushuru katika kaunti hiyo kuathirika. Zomolo Wanje ana taarifa hiyo kwa kina.
Na huku zimwi la corona likiendelea kuizonga Kenya sambamba na ulimwengu wote kwa jumla, bunge la kaunti ya Kilifi sasa linadai kwamba bajeti ya mwaka huu itaathirika pakubwa kutokana na jinamizi la ugonjwa huo.
Most of the revenue streams like sand has been adversely been affected. Saa hii tayari hali ni ngumu kule kwa nini kuchukua mchanga. Another source ni salt. Salt has also been affected. Saa hii tayari ufanyaji kazi kule hakuna kwa sababu ya hili janga. So these are some of the main sources of own source revenue. Kwa hivyo tunatarajia hii target yetu ishuke zaidi.
If we say we are going to collect 900, remember the 900 already is budgeted for. So if we go amiss and get like 700 million, we already have like a deficit of 200, which in one way or the other is going to affect the expenditure on the other side.
Miradi mingi itakuwa affected. Miradi mingi because a very big chunk of this money itaenda kwa, ilikuwa niende kwa projects, but itakuwa adversely affected. Miradi itakuwa adversely affected, and it's not only this county but most of the counties and even the national government.
Kulingana na katibu wa bunge la kaunti ya Kilifi Michael Ngala, bajeti ya mwaka huu itapunguka kwa jumla ya shilingi bilioni 1.4 ikilinganisha na miaka ya hapo awali.
From the figures we are seeing for the budget of 2019 and 2020, and the budget for 2020 and 2021, there's already a huge deficit of around 1.4 billion. That means that there is so much that has been cut from this current financial year budget to the other financial year budget.
Itapungua tena kwa around 1.4 billion kulingana na hiyo mahesabu vile yalivyo. Na tena hiyo pia itategemea, hiyo 1.4 billion itategemea our own source revenue, tutameet hiyo target. If we are going to meet that target, then hiyo ndio itakuwa deficit, but if you don't meet the target, the gap will still be wider.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwapasha zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti hii. Kwako studio.